Kwa msingi huo, kwenye kilimo kwa mfano, tunakusudia kuongeza tija na kukifanya kilimo chetu kuwa cha kibiashara. Lengo ni kujihakikishia usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwandani na pia kupata ziada ya kuuza nje. Ili kufanikisha hayo, tutahakikisha pembejeo na zana bora za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea, viuatilifu, dawa na matrekta vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu. Tutaongeza pia eneo la umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta milioni 1.2 mwaka 2025. Hii itasaidia kupunguza utegemezi kwenye mvua. Tutaimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji kwa wakulima wadogo na wawekezaji kwa kushirikiana na taasisi za fedha ikiwemo benki yetu ya maendeleo ya kilimo pamoja na benki nyingine. Tutashughulikia pia tatizo la upotevu wa mazao, yani post harvest loss, ikiwemo kwa kukamilisha ujenzi wa vihenge na maghala maeneo mbalimbali nchini ambayo yataongeza uwezo wetu wa kuhifadhi mazao kutoka tani 190,000 za sasa hadi tani 501,000. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka nchi yetu inapoteza wastani wa kati ya asilimia 30 na asilimia 40 ya mavuno yake kwa sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa miundombinu ya kuhifadhi mazao yetu. Zaidi ya hapo, tunakusudia kuanzisha bidhaa mbalimbali za huduma za bima ya kilimo na pia kuingia makubaliano ya kibiashara na nchi walaji na wanunuzi wa mazao ili kupata soko la uhakika zaidi. Mazao ya kimkakati tunayolenga kuyapa kipaumbele kikubwa katika miaka 5 ijayo ni pamba, korosho, chai, kahawa, tumbaku, mkonge, michikichi, kokoa, alizeti pamoja na miwa. Lakini pia mazao ya chakula. Nchi yetu katika mwaka inaagiza tani zipatazo 800,000 za ngano, na kwa ujumla tunatumia wastani wa shilingi trilioni 1.3 kuagiza chakula kutoka nje. Hii ni aibu kwa nchi kama Tanzania. Hivyo basi ni lazima tutafute majawabu ya swala hili, na hii ndiyo ikawe kazi ya kwanza ya waziri wa kilimo nitakayemteua. Lakini zaidi ya hapo, tutaweka mkazo mkubwa kwenye kilimo cha mazao ya bustani, yaani matunda, mboga mboga, maua na viungo, ambacho kinakuwa kwa kasi kubwa nchini. Hivi sasa nchi yetu inashika nafasi ya 20 kwa kuzalisha kwa wingi mazao hayo duniani. Na mauzo yetu ya nje yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 412 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani milioni 779 mwaka 2019. Hii ndiyo sababu hatuna budi kukiendeleza kilimo cha mazao hayo. Na katika hilo napenda kuliarifu bunge hili, Mheshimiwa Spika, kuwa kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kununua ndege moja ya mizigo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani, lakini pia minofu ya samaki pamoja na nyama. Wakulima wetu ni lazima watajirike na shughuli wanazozifanya. Hivyo basi, mawaziri wa kilimo, biashara, mambo ya nje na mabalozi.